Hello.
Habari za kazi ndugu?
Nzuri, hali yako?
Salama kweli na majukumu ya kila siku.
Salama tu.
Ndio, naitwa Amani kutoka Mbeya. Ndio, nimekuwa nikifuatilia huduma zako.
Ila ungenipa muda kidogo kama dakika 10 hivi.
Haya, sawa.
Ugonjwa umekaa nao miaka mingapi?
Miaka 2. Nilipima 2022 mwanzoni, ila sikutumia dawa.
Iringa unakaa sehemu gani?
Iringa mjini.
Mjini pale pale. Vipi baridi sasa hivi?
Sasa hivi kuna joto kidogo.
Sasa hivi kuna joto. Kipimo gani kingine ulikuwa unatumia? Hello. Habari yako? Safi. Nivumilie kwanza, kuna mtu nampima hapo. Sasa unaona, mimi wewe sikulaumu.
Be.
Nasema sikulaumu,
Ndio.
ni hata waliosoma. Alikuja daktari jana ambao ni msomi na akakabidhiwa kituo cha afya, akaleta hivyo vipimo. Nikamwambia juzi, siku mbili nyuma, lakini jana ndo akaja. Alipokuja nikamwambia nenda kapime, yaani kasome vizuri hivi vipimo. Kinaitwa nini hapo umeandika?
Kusoma vizuri kitu tumesoma sasa. Hatujasoma hata Kiingereza hatujui. Japo ninunua boksi zima.
Hii ni video, ulipiga picha, ulituma video tu?
Ni video.
Sasa ingekuwa picha ninge zoom hivi na simu yenyewe inastaki.
Kuna picha hapo.
Unaona? Mimi sioni vizuri. Hivi vipimo wengi sana wananitumia hivyo vipimo
Na ndio viko vingi huko mtaani.
na ndiko vingi mtaani. Hivi vipimo ukiwa na infection yoyote kwenye damu ina react. Sasa jana kaja akaniambia, Msigwa, ni kweli nimeenda kusoma, kumbe ina react kwenye infection yoyote. Sasa unaweza ukamhukumu mtu ni HIV, kumbe sio HIV.
Sio HIV.
Lakini kwa sababu gani? Kwa sababu sisi wa Afrika hasa wa Tanzania tunachoangalia ni maslahi yetu, hatuangalii mwingine kafa au nini, hatuna kitu cha namna hiyo.
Ndio.
Na kazi yetu kuangalia kuwapiga vita watu. Sasa hapa mimi nakupima ni damu yako, afu sikuchukua damu ya mtu mwingine, negative.
Ndio.
Lakini ungeendelea kukaa huko mkoani, ungeendelea kusema ah, mimi nilitumia dawa sijapona.
Ndio, na wengi yani ndio wengi wana yani wengi ambao hawana utambuzi. Ndio wakifanya hivyo, kwanza nakata tamaa. Lakini hivi nikasema maelezo yako yajitosheleza kabisa.
Lakini
Ngoja nitafute na huko.
ni hatuna tabia ya kukisoma kitu kakielewa vizuri sana. Sasa kama jana nilikuwa namwambia, sasa wewe ndo daktari uelewi, haya wewe wasiokuwa daktari inakuwaje?
Changamoto. Changamoto.
Sasa kwa kuwa alienda kudadisi akaenda kusoma, ndo akaja kugundua kumbe Msigwa, kumbe hivi Infection yote ina react. Sasa nikwambia ushawaambia wangapi wale hizo dawa wakati sio wazima, sio wagonjwa.
Na mimi ni
Sasa hii mpaka sasa hivi dakika 5 hakuna positive.
na mimi dawa zako niseme nimeanza kutumia, yani nimeanza kunywa kwa imani kabla sijatumia, yani kabla hujanitumia ule mguu. Na Mungu azidi kuwaweka, maana na Rukia naye yani sijui nisemaje. Rukia naye ni mdada mmoja ambaye mpole, yani ni mkarimu sana, yani nimependa kwa kweli.
Na ndio maana nitapita hapo Iringa, so nitapita Iringa kwa sababu niliamua niwatembelee wagonjwa. Kwa wengi hawaelewi wanachokifanya, na kumekuwa kama vile upinzani, yaani mtu anapokwenda hospitali hapewi uelewa vizuri wa kile anachofanya.
Ni kweli. Ndio.
Kwa hiyo ye mradi amwambie tu bwana wewe ni positive, hadadisi, afafanui, muda huo hana.